Namshukuru Mungu kwa dunia kutambua sehemu au nafasi ya mwanamke kwenye jamii, hususan mchango wake katika nyanja mbalimbali ikiwa pamoja na uchumi, imani, lakini pia malezi. Nitagusia sehemu ya malezi kwa kiasi kwa sababu malezi ni mapana kama tunavyofahamu. Mwanamke kwenye sehemu ya malezi amekuwa ni kitu ni a very important connecting point, ni kitu cha msingi sana ambacho jamii inamtaka mwanamke, hasa mwanamke anayefahamu nafasi yake, hasa mwanamke anayejitambua kusimama kwenye zamu yake kwa ajili ya kuleta positive impacts kwa jamii juu ya malezi, kwa sababu mama ndio anamtoa mtoto tumboni, lakini pia ana muda naye wa kumnyonyesha, wa kumwangalia na kuwa. Kwa hiyo kila hatua ya malezi ya mtoto mama anakuwa ni wa kwanza kuona na anaangalia sasa hiki alichokipata mwanangu kinafaa kwa jamii kwa siku zake za baadaye au hakifai. Sasa tunapokosa wanawake ambao wanaweza kusimama kwenye zamu zao kama Mungu alivyotuamini, tunakuta sasa jamii inaingia kwenye mgogoro wa mmomonyoko wa maadili. Kwa hivyo ni wito wangu tu kwa wanawake wenzangu kwamba Mungu ametuamini, ametupa jamii, ametupa watoto, ametupa waume, ametupa vijana, ametupa watu waliotuzunguka ili sisi tusimame kama walinzi, lakini tusimame kama waonaji wa mbele. Na ndivyo Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo tutafute namna ambayo ni nyepesi, na namna nyepesi ambayo nzuri na kubwa kwa watoto wetu ni kuishi maisha ambayo ungetaka mtoto naye aishi hivyo. Ni ngumu kumwambia mtoto usitukane wakati wewe unatukana. Ni ngumu kumwambia mtoto usiibe wakati wewe unaiba. Kwa hiyo ukiishi maisha yale ya mfano, mtoto anafuata ile njia ambayo mama ameishi. Ni kitu kidogo, lakini leo hii kinatufanya leo tunaingia kwenye mgogoro, watu tuko kwenye vikao, asasi ziko kwenye vikao kwa sababu maadili yamemomonyoka. Na mimi naweza kusema kweli kabisa, mtu wa kwanza kulaumiwa hapa ni mwanamke, kwa sababu yeye ndio anakuwa muda mwingi, hasa kwenye jamii ya Kiafrika, muda mwingi anakuwa na mtoto, na maadili huwa hayamomonyokei tu ukubwani kirahisi, yanaanzia kwenye mzizi, kwenye chanzo. Kwa kuna namna basi hatujafanya sawa, tujitathmini kabla tujaanza kuwachapa watoto wamekuwa wa namna hii, wameingia kwenye tabia za magharibi huko, wameingia kwenye tabia ambazo sio sawa sawa. Tulikuwa wapi? Wakati tumeachia watoto kwenye katuni, tulikuwa tunajua katuni wanaangalia nini. Wakati tumeachia watoto waangalie miziki, waangalie chochote, tulikuwa tunajua wanaangalia nini, kingewafaa nini kwa leo. Kwa hiyo na sisi tuna kitu cha kujiambia. Kuna kitu cha kujiambia kama watu wazima, kuna kitu cha kujiambia kama watu ambao tunajielewa kwamba kuna namna, kuna mahali hatukusimama. Leo hii jamii yetu sasa imekuwa kama iko kwenye hatari kwa sababu sisi kama walinzi hatukufundisha zile strategies za ulinzi kwa watoto wetu, kwamba wamhofu Mungu, lakini pia waishi maisha fulani hivi ambayo mimi kama mama ama mwanamke nina uhakika kwa njia hii inayopita mwanangu akipita atakuwa salama. Sasa hatuna hiyo uhakika tena. Hatuna wanawake wa staili hiyo tena. Kama wapo basi wako wapi? Kama mpo tusimame, jamii yetu inatutaka turudi. Tunaposherehekea sikukuu ya wanawake duniani, hili liwe moja ya jambo ambalo mwanamke yote mwenye akili timamu, mwenye utashi asimame nalo, kwamba na mimi natakiwa kuplay part ili jamii yangu iwe salama.